Bora ilivyopotea. Na mbaya zaidi, mkeo anakaribia kujifungua. Sasa usalama wako wewe, hiyo mimba ndio inatakiwa iwe kafara, na ukishafanya hivyo utaishi vizuri sana.
Mganga una akili sana eh? Ila kweli hiyo inawezekana kabisa.
Inawezekana.
Na kwenye hayo yote mkeo anabidi ajue na afahamu kuwa mali zote zimepatikana kwa ushirikina.
Lakini mganga, mbona yani sharti jepesi, lakini ukilichunguza ili sharti gumu mno. Yaani wewe kwa haraka haraka tu kwa akili yako mganga, yani mke wako mwambie kwamba eti tutoe mimba kisa utajiri, hivi atakuelewa kweli? Yaani mimi nilikuwa naona hivi mganga, yani hapo kingependeza bora hata tungeibutulia hapa hapa, huyu jamaa kaondoka na utajiri. Lakini ya kusema kwanza kulikombisi ni mwanamke, mwanamke machizi.
Tukifanya hivi ni kazi bure, inabidi damu wewe mwanamke ilivie. Yaani bila kuwa na akili nyingine, yeye mwenyewe anabidi akubali hili jambo kwa akili yake timamu.
Lakini mtaalamu, kwa kuwa mimi ndo mwenye mke, mimi ndo namjua vizuri mke wangu, mimi na imani atakubali tu, nitajitahidi kumconvince kadri ya uwezo wangu, naamini atakubali tu, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mganga, nina kaushauri kidogo, maana kila tukija hapa sijawahi kuona ukiwa na msaidizi yoyote. Kwa hiyo unaonaje huyu nikakuachia akawa msaidizi wako?
Haina haja, mnaweza kwenda.
Jaja, yaani mimi uniache niwe msaidizi wa mganga hapa? Yaani kweli ndugu yangu umenichoka rafiki yangu wewe.
Vaa buti.
Ngoja sasa mganga, huyu angetakiwa umpe dawa ya kwenda kupunguza nguvu za kiume. Kule mtaani huyu jaja mimi namjua anasumbua mno kila siku mimba, ndio maana hata hivi nimenanilio hivyo.
Vaa buti.
Ndugu yangu naona ni sasa nipapo niambie kinanuka mganga, hebu linuse, linanuka hivi.
Ah, takupiga kibunge lenga. Mtoke kinyume nyume. Mtoke kinyume nyume. Mtoke kinyume nyume.
Lakini sasa mganga, huyu jamaa ungempa dawa ya kupunguza nguvu za nani. Huko mtaani ndugu yangu anasumbua mno mademu wote.
Nenda. Naweza mkaenda kwa.
Mganga, mimi naomba niongezee kitu. Wewe si hauna msaidizi? Naomba tu nimwache.
Mtoke kinyume nyume vijana. Mtoke kinyume nyume. Mtoke kinyume nyume.
Giza linazama haraka, miti inacheza na upepo kama roho za jana. Macho yako yana giza au ni mwanga wa mwezi? Ukificha siri zako, nani atasema kweli? Za kutisha, za kupepeta, mapigo ya moyo yanatetemeka. Za kutisha zinakuita, mwanga haupo, giza linashinda. Kelele za nyoka zinasikika mbali, unajificha wapi wakati roho inakuinda kali?
Halo.
Za saizi?
Poa, mzima?
Fresh, naongea na nani?
Unaongea na yule kaka ulioniletea kijola mchana.
Ah, yule kaka. Niambie ndugu yangu.
Si umeiona 10,000?
Ah, 10,000 nimeiona.
Na kilemba juu.
Kilemba?
Yaani nimemaanisha na 1,000 juu, yani ya kutolea 11,000.
Ah, asante sana kakaangu. Da, wewe ni mwaminifu.
Mimi ndo ya haya, wenyewe wananiita ya haya, hajui ninaishi wapi na promise zangu za kizungu. Yaani nikisema nasema kweli. Unaona nimekutumia hata nyumbani hujaja.
We.
Usinione mweusi lakini mimi ukinichubua chap ni mweupe, yaani ni mzungu, si unajua?
Ah, kakaangu wewe ni mzungu. He, Mungu akubariki. Yaani hapa nimefurahi kwa sina hata mia, nimezunguka na ile jua kali, yaani da umenistiri.
Mzigo mwingine unaenda kuchukua lini tena?
Ah, mzigo nadhani Jumatano wiki ijayo.
Ah, Jumatano. Sasa nataka umletee mdogo wangu kijola. Kijola kizuri, manake kicha mwanzo kwa kipenda. Kijola kizuri na mtandio.
Basi imeisha, niachie mimi. Mimi ndo kasa vijola. Yaani hapa biashara mtaa mzima wananijua. Yaani hapa delivery mapema sana asubuhi niko hapo Jumatano.
Alafu na mimi usisahau kunichukulia na kajinzi fulani hivi amazing.
Ah, kuhusu vijiji ndo mambo yangu, sema ndio hivyo, sizungushi zungushi tu.
Ah, poa, hamna shida.
Sawa. Asante sana. Mungu akubariki kaka.
Huyu kaisha. Nikichukua mzigo mara mbili mara tatu, nakula mzigo.
Yaani nikipata fanya biashara kama hao 10, sitajenga gorofa mimi kasa natajirika mimi, nafunga mdomo watu. Hey, hey. Ah.
Giza linazama haraka, miti inacheza na upepo kama roho za jana. Macho yako yana giza, ni manwe mwezi.
Odi.
Ukificha siri zako nani atasema kweli?
Mama K.
Kutisha
Asante.
mapigo ya moyo yanatetemeka.
Ni wewe tena. Nimeshangaa kusikia sauti ya kike ikiniita Mama K, kwa sababu nimezoea mume wangu peke yake ndo ananiita hilo jina.
Ni mimi rafiki yako. Nimeona je nikutazame. Si unajua ndugu ni kufana sio kufanana. Hata kama una kitu nishinde kuja nikusalimie. Ah.
Umefanya vizuri, maana marafiki wazuri ni wale wa kupendana na kujuliana hali. Sijawahi kujutia kukufahamu ndugu wangu.
Nilikuwa siko mbali na haya maeneo, nikaona nipite hapa nije nikusalimie. Maana nikipita hivi hivi na ukaniona dirishani, itakuwa hata haipendezi, na wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu tu.
Basi karibu ndani.
Ah, kwanza shemeji yuko wapi? Maana kila nikifika hapa shemeji simkuti.
Shemeji yako toka kaenda kazini.
Acha niondoke shoga yangu. Biashara zangu kama unazojua kutembea jua kali. Hapa nimechoka balaa.
Mimi sitaweza kukusindikiza, maana na hii hali yangu.
Ah, usijali shoga yangu. Acha mimi niondoke. Mimi nimepita je nikuone mara moja. Hapa kilo langu watu nimefurahi.
Giza linazama haraka, miti inacheza na upepo kama roho za jana. Macho yako yana giza, ni manwe mwezi. Ukificha siri zako nani atasema kweli? Za kutisha, za kupepeta.
Baba, shikamoo.
Naona siku zimefika sasa. Naona kimya kimezidi. Vipi?
Ni kweli babangu, lakini utanisamehe sana. Ila baada ya siku mbili hizi kila kitu kitakuwa sawa babangu. Nakuomba sana.
Labda nikwambie kitu. Imeshindikana kwenye miezi yote hiyo, iwezekane kwenye siku mbili? Labda nikwambie kitu. Kesho mimi nafuata kodi yangu, si vinginevyo. Hayo mambo yako mimi sitaki. Hii nyumba nimeipatia tabu sana, sijui unanielewa?
Baba, lakini mambo hayajakaa sawa. Kama unavyojua mimi mwanao, kila nikipata kodi huwaga nakupa kwa wakati. Ni hizi tu mambo hayajakaa sawa, wateja wananisumbua babangu, biashara zetu hizi.
Elewa hilo. Kesho nakuja kuchukua kodi yangu hapa, sijui umenielewa?
Babangu, lakini nakuomba baada ya siku mbili tu. Baba. Ina maana nimefuria kiasi hiki mpaka nakosa hela ya kodi?
Sio bure. Au nimechezewa?
Nani?
Ngunda.
Hiyo. Mbona umekuja bila mawasiliano?
Bitumbi, mimi mwenyewe nilikuwa nazunguka tu hapo nyuma nyuma hapo. Sasa nikakucheki kwenye mafoni hata hupatikani, hata sijui umezima simu. Sasa si unajua tena mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuchangamsha damu.
Kuchangamsha kidamu kivipi yani? Eh? Mimi sasa hivi sina cha kuchangamsha damu wala nini, ndani kuna wageni. Naomba Ngunda kwanza ondoka. Nitakutafuta.
Bitumbi.
Abe nakuja. Nini bwana?
Odi.
Giza linazama haraka,
Odi.
miti inacheza na upepo kama roho za jana.
Karibu. Nakuja.
Macho yako yana giza au ni mwanga wa mwezi? Ukificha siri zako nani atasema kweli?
We! Toka nje. Ji! Ji, toka nje kabisa, pasua mlango. Yaani usinipe kesi ya kuharibu mlango watu. Ji, toka nje. Bitumbi! Bitumbi! Toka nje. Yaani umedanganya kwa marafiki zako, kumbe kuja kwa rafiki yangu. Ji, toka nje, usinipe kesi ya mauaji sasa hivi. Nikaenda polisi. Toka nje mwenyewe. Ji! Ehe. Bora umekuja. Yaani kwa maana ukako kwa nani yaani usitoke hapa nje. Kwa hiyo wewe hivi kwa nini binadamu hamfadhiliki nyie? Eh? Kwa nini binadamu hamfadhiliki? Hivi wewe kunifanya mimi hivyo wewe? Wewe si shoga yangu. Unakuja na shida zako kumbe mnafiki una kisoka kwa mwanaume wangu, si ndio? Eh? Haya, umelizika sasa. Umelizika?
Umemaliza? Eh? Maana sitaki niongee maneno mdomoni ukanitatonge kinywani. Umemaliza?
Nakwambia yani wewe. Unajua nakutamani? Yaani umemchukua mwanaume wangu afu nakwambia tena yako na nini? Hebu nitolee na kope zako za kiunafiki hapa. Eh? Unanijibuza baada ya kumchukua mwanaume wangu? Nakwambiaje sasa naomba hela yangu. Nilipe hela yangu.
Hela sina.
Ha? Hela una? Yaani ukifika jioni ya leo, hela yangu naitaka. Yaani jua lisichomoke, hela yangu naitaka.
Mimi nikajua muda mwingine kumbe jioni. Basi sawa, haina shida. Nilikujua shoga wa maana, kumbe mnafiki tu. Eh? Mchana unajifanya nzi, usiku unajifanya wewe mbu. Umenikosa. Eh?
Na wewe uko ndani, usitoke. Endelea kukaa hivyo hivyo usitoke. Na wewe nitajua kukufanya. Nitakukomesha tu. Mimi ndo Kasa. Kasa video la mtaa mzima wananijua.
Ah! Eh? Sikuogopi kwa chochote wala kwa lolote. Upo. Upo kwangu hapa. Nina uwezo wa lolote kulifanya.
Leo nimekuja hivi, kesho nakuletea inzi hapa kwako utuamini. Utanijua mimi nani. Na hapa sijamaliza. Na utaona mtoto wangu mimi nani.
Mtu mzima ovyo, muangalie vile nyoo, huna haya we, malaya mkubwa we. Je.
Oya, oya, mtu yupo?
Fungua bana. Fungua, kaondoka.
Yuko wapi?
Usijifanye wewe mwanamume.
Bahati yake.
Bahati yake bahati yako.
Ya ningemnyonga.
Ungemnyonga kikunyonga. Huna haya wewe mwanamume mzima wewe. Eh?
Ah, sio mchezo. Vipi?
Si unajifanya mwanamume wewe? Kwa nini umefunga mlango? Eh? Unajifanya una ndevu, hata kambare anazo zingine zinaungiwa mboga.
Nikajua na mawe wazee. Yaani ningemfumua sasa hivi. Yaani sasa mimi ningemaliza kazi. Ni ndogo tu ilikuwepo unajua. Sasa mama mtu. Ah. Vipi tunafanyaje? Yupo?
Mtu mzima huna haya wewe.
Oya. Tutaonana baadaye basi tuongee. Au si?
Hebu subiri kwanza.
Tuonane baadaye mama mtu.
Wewe.
Mama mtu vipi tena?
Hivi wewe nikuulize, una akili timamu? Eh?
Niko sawa, niko sawa, niko sawa.
Wewe kutembea na rafiki yangu? Eh? Hujui ile kama ndugu wangu?
Vitu vidogo vidogo na wewe.
Usinichanganye. Unajua usinichanganye. Kwa hiyo yule angejaza hapa watu hapa ingekuwaje? Eh?
Sawa basi.
Ingekuwa mimi kama nani labda?
Samahani basi. Tutaongea baadaye mimi na wewe. Sawa?
Nisikilize nikwambie, unanyanyua hizo kwato zako za mbuzi, sijui za beberu, sijui za sungura, usirudi tena hapa. Iwe mwanzo na mwisho.
Umeshaanza, unaona?
Ukitaka kuniona mbaya, rudi hapa.
Sikiliza kwanza mama mtu.
Naomba uniache. Naomba uniache.
Sikiliza baby. Vitu vya kuzungumza, vitu vidogo hivi mambo. Mtu, sikiliza basi kwanza.
Niache.
Mama. Mama mtu. Oya. Baby. Oya. Mama mtu. Ishakuwa balaa. Si nenda huko, si huko. Huko atanikuta huko. Balaa.
End of the day, kila kitu kina mwisho. End of the day, utajiri ulikuwa moshi. End of the day, masharti yalisahaulika. End of the day, dunia imegeuka. End of the day. Vijana walifurahi, wakaishi kifalme, magari ya thamani, majumba yenye ndame, wakacheka kwa sauti, wakasahau masharti. Mto uliwapita, wakasema sidati. Nyota iliwaka, wakaangalia juu, wakadhani ni urembo, wakasahau mchawi kuu. Sauti ikasikika kutoka mbali, ulafi wenu sasa ndio umwisho wenu kali. End of the day, kila kitu kina mwisho. End of the day, utajiri ulikuwa moshi. End of the day, masharti yalisahaulika.
Ehe, umefika nyumbani kwangu? Sitaki nikuone mbele ya macho yangu, unanielewa? Nitakuletea enzi mtaa mzima ananijua mimi, sisi tunaelewana? Kwa upuuzi ambao umenifanyia wewe, sina hata hamu ya kukaa. Yaani ingekuwa ni wewe, mimi nisingekanyaga hapa nyumbani kwako.
Lakini mama mtu, mambo gani ambayo sizungumzika? Mama mtu, ni kitu gani ambacho nimefanya? Kosa gani ambalo nimefanya mpaka unalalamika na kiasi hichi?
We, mwizi! Mwanaume mzima unakosa hata haya. We, sitaki, yaani kwanza leo mimi na wewe basi. Yaani ukiniona nione kama kituo cha polisi. Yaani polisi yule difana yake linapita. Kaa mbali na mimi. Mshenzi wewe. Mtaa mzima ananijua mimi nani? Wanifanyia mimi uni. Sasa na huyo mtu wako nitamkomesha. Hatajua kasa ni nani. Uondoke. Nenda bwana uko. Unanitilia huruma mimi baba wa taifa hapa. Wewe. Sifugo tu yatima, muondoka nyumbani kwangu. Nenda. Kitu gani unang'ang'ania hapa na umefukuzwa? Ilo mwanaume mzima unataa.
Za kutisha, za kupepeta, mapigo ya moyo yanatetemeka. Za kutisha zinakuita, mwanga upo, giza linashinda.
Ehe. Mjalana unataka nini?
Hebu nisikilize kwanza, subiri. Mimi sikukupigia simu labda kwa malumbano wala kugombana.
Ah, kichofanya upiga simu yako ni? Baada ya yote ulionifanyia sasa hivi unanipigia simu. Sio nitulie kitu gani? Unanitulizaje kama hivyo? Baada ya yote ulionifanyia, yeye ndio nilikuwa nachukua shoga yangu, kumbe mnafiki wewe.
Nilichokupigia simu hela yako mimi tayari nilishafanyaje, nimeipata. Umenielewa?
Hey, aiwa, kuhusu pesa hapo hapo tutaelewana. Mambo ya pesa hapo tunaelewana hapo.
Kwa hiyo nataka uniambie tu sehemu gani tunakutana nikupe hela yako mambo yaishi. Na kuhusu ya mwanaume, sikiliza sasa, sikiliza nakupa story yake. Mimi yule tulikutana tu sehemu nilikuwa natoka, akanikuta hapo hapo njiani. Baada ya kunikuta hapo tena akaniomba namba, akaniomba nini uchumba, mimi nikamkubalia. Tena alivyokuja sasa, unamjua mwanamume hata kama ana wanawake 20 anakuambia hana mwanamke, hana mahusiano.
Ndio akakudanganya. Ana mke.
Kanambia hana mahusiano na mimi tena, unanijua nakaa peke yangu.
Wewe naye okota okota eh. Yaani unakutana na mtu siku moja tu unamchukua unampeleka nyumbani kwako.
Mdomo huu ukitaka kula na huu nataka kula, shoga yangu, nitamwacha? Sio kweli. Kwa hiyo mimi nikamkubalia. Ndiyo, kwa hiyo kosa sio la kwangu. Wewe ulipokuja umegonga umemkuta yeye, ndo hivyo.
Kwa hiyo tukutane wapi?
Tukutane wapi? Ah, pale. Haya poa mwaya, sasa usiwaze. Haya poa. Dakika 3 tu nitakuwa nishafika. Ila usichelewe maana kuna mtu mimi nataka nikaonane naye. Unanijua nataka nikamkate kidogo. Haya poa.
Yaani kuna watu wanafiki. Ha! Kwa nikachukua hela yangu. Baada hapo utanitambua mimi nani.
Mtaalamu, kama tulivyokuambia kila kitu kimeenda sawa. Kila kilichopangwa kimeenda vile vile. Sasa cha kufanya inabidi utuambie nini kifanyike.
Safi sana kijana, umefanya kazi nzuri. Sasa kwa sababu anakaribia kujifungua, kafara hii itafanyika siku ambayo anaenda kujifungua mtoto, ndipo itokee bahati mbaya. Na hapo ndipo kafara itakapokamilika. Tumeelewana?
Sawa mtaalamu.
Sawa. Alafu mtaalamu, ama cheni bei gani?
Usishike. Ai, utamkia kijana.
Acha.
Sasa chuchumaeni muondoke. Chuchumaeni muondoke.
Mganga kama katuzoea. Bana, tumekuelewa sawa sawa.
Chuchumaa, ondoka, nenda.
Mganga nawe mwenyewe nalikupu.
Nenda.
Hello. Wewe nipo njiani nakuja, kama dakika 3 nitakuwa nishafika. Haya poa. Ningechelewa kidogo singenikuta.
Kweli umekuwa. Nijua unanidanganya.
Kawaida. Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Yale uliyokuta pale nyumbani kama tulivyoongea kwenye simu, we ya flash. Yule ni mwanamume tu akupita basi. Si umenielewa eh? Basi. Mimi mzigo wako nimeupata, si unajua tena. Mimi sikulazii.
Hapa umenena. Kwanza mimi yule mwanaume atoka nilikuwa nimemind pale.
Ai!
Yaani pale nilikuwa sija mind. Pale kichwaniumiza hii hela yangu, nimetoa jasho, afu nafika pale nakutana na mambo kama yale, wewe ungekuwa ungeulizika.
Kisa umepata hela na kujua.
Hela yangu nimetoa jasho.
Ningekuwa sijaipata hiyo, yaani jioni kule nisingelala kwa amani. Nakujua vizuri. Sasa sikiliza, mimi hapa kuna mtu nishamweka sana stendi. Danga langu liko ninatoka Marekani, kwa hiyo ndo namfuata hapo. Kwa hiyo mimi nikuache. Ila zingatia kitu hicho kimoja. Kesho kutwa zamu yangu kutoka. Mimi sitaki kuja kulaziwa. Unanijua. Nitakuja kukujazia mzi pale kwenu. Hey, macho asifumbuke kama uliotafunwa na nyuki.
Wewe usijali.
Kwa heri.
Eti oh, ni sikumind. Yaani ni sikumind umemchukua bwana wangu umelala naye kutwa nzima afu ni sikumind. Ha. Yule naye mwanaume wangu si kaa chizi. Sasa kampenda yule mwanamke. Mwanamke yupo yupo, mwanamke eleweki, mwanamke su nini? Aenda kutembea naye. Ila wanaume nao aliziki. Sio anakuwa amechoka. Ha! Yule naye mwanaume wangu kaa chizi.
Ndio kama hivyo nilivyokuambia ndugu yangu. Yaani mabalaa nyumbani kwangu hayaishi. Na hivi ninavyokuambia mpaka mke wangu anajionea mwenyewe. Mambo yamekuwa ni hatari sana.
Du! Hili sasa inazidi kuwa tatizo tena kubwa. Tukisema turudi leo kwa mtaalamu atatuchoka. Tuendelee tu kuvuta subira. Kama mke wako amekwambia umpe muda, basi mpe muda, atakupa tu jibu zuri.
Lakini hata mimi naumia Ngunda.
Ila sina jinsi kuliko kuyakosa maisha yangu nikaja kuadhirika baadaye. Bora tu tufanye hivyo.
Ni sahihi kabisa. Sasa inachotakiwa sasa hivi, kama sisi wazee wa zamani walikuwa wanatufundishaga mishinga, unajua mishinga?
Mishinga.
Mishinga, sema mishinga.
Mishinga.
Unapiga namna hii, chap chap, unapiga topo huku, unatuliza, unafinyanga, na hiyo itakuwa hivyo hivyo.
Haya, twende tuone.
Haina noma ndugu yangu, yanaisha.
Za kutisha, za kupepeta, mapigo ya moyo yanatetemeka. Za kutisha zinakuita, mwanga upo, giza linashinda.
Shukrani sana mzee.
Asante sana.
Samahani kwa usumbufu.
Sawa, wewe una akili timamu na ndiyo mwanamume sahihi anafanya vitu kama hivi. Una haki ya kukaa na huyu mwanamke. Mimi niseme shukrani sana.
Sawa. Asante sana. Karibu. Tumeshafanya kila kitu.
Asante sana mwanaume wangu.
Tumeshafanya kila kitu.
Asante sana mwanaume wangu.
Sijali, sijali.
Nakupenda sana. Kwa hiki ambacho umenifanyia, sasa umeweza kuwa mwanaume wangu kamili. Mara ya kwanza nilikuwa nakufikiria tu wa kawaida na kuchukulia poa. Ila sasa hivi wewe umenizadia mwanaume kwangu.
Ah, okay. Wala usiwaze kuhusiana na hilo, maana shida kwako ndio shida yangu.
Asante sana. Tena nikupatie zawadi. Twende. Twende bana.
Giza linazama haraka, miti inacheza na upepo kama roho za jana. Macho yako yana giza au ni mwanga wa mwezi? Ukificha siri zako, nani atasema kweli? Za kutisha, za kupepeta, mapigo ya moyo yanatetemeka. Za kutisha zinakuita, mwanga haupo, giza linashinda. Kelele za nyoka zinasikika mbali, unajificha wapi wakati roho inakuinda kali?
Mdada. Samani.
Bila samani.
Mambo.
Poa.
Samani kwa mara nyingine kwa kukusimamisha hapa.
Usijali.
Toka nimekuona kwa mara ya kwanza pale dukani, nimetokea kukupenda sana. Kwa hiyo nimejaribu kukufuatilia hadi hapa, moyo wangu ukaamua tu useme ukweli kuwa nakuelewa. Nimekupenda kwa dhati tena toka moyoni.
Samani, naitwa Aisha, sijui mwenzangu anaitwa nani?
Mimi naitwa Farid, ila wengi hupenda kuniita Jaja.
Nashukuru kwa kuvutiwa na mimi, kwa kunipenda kama ulivyosema. Ila bahati mbaya mimi na mahusiano yangu tayari, afu tunapendana hatari.
Sasa kama taarifa.
Wewe siku zote unafanya kazi, unafanya biashara, unajua kudanga mama. Sasa hivi ni zamu yangu ya kupokea, wewe ndio unajifanya wewe ndio unataka kutoa hela, si ndio? Naomba hela yangu.
Sasa ulivyonivuta vuta hivyo kama nadai milioni kitu gani? Kwanza mdai wa fungu shoga yangu.
Mama, ndio unavyojidanganya, si ndio?
Sisi tunaelewana?
Sasa nakwambia umewazoea hao hao ngedere mwitu, umenielewa?
Sawa, usijali. Lakini siku zote hata gari huwa lina matairi manne, lakini alikosi moja la reserve. Kwa hiyo natamani kwako hata niwe spare. Endapo huyo uliye naye akaenda tofauti, mimi nitarekebisha. Unajua kitu kingine, wewe ni mwanamke mzuri sana ambaye una sifa zote. Ukipita kwenye kundi la watu, kama sio wote, wengi wao watataka kukusimamisha na kukuambia kitu chochote. Kiukweli tumshukuru Mungu kwa kuumba vizuri. Nadhani umeumbwa Jumapili.
Asante kwa kunisifia kwanza. Ila ndo siwezi.
Sawa, hamna shida. Ungenisaidia basi kitu kimoja.
Naweza kupata namba yako? Sio kwa ajili ya usumbufu, lakini nitakuwa tu nakutafuta kukujulia hali, na kwa sababu umeniambia kuwa una mahusiano yako, sitokuharibia chochote.
Sawa, nitakupatia lakini mwisho kunipigia saa 12.
Umenisikia? Sasa mimi hapa nilichokifuata, mama nataka hela yangu.
Mimi nimekwambia sikulipe hela yako. Si nimekwambia nakupa. Au nimekwambia nataka nikukope?
Nilipe. Umewazoea hao hao lakini sio mimi. Hapa ninachokitaka nataka hela yangu. Unanipa unipi?
Hela yako nakupa. Tena nyumbani kwa hela yako.
So, nyumbani tulipana nyumbani.
Hapa sina hela.
Unasemaje?
Hapa sina hela, nikupe nguo yangu nilofaa, nikupe yangu nilofaa. Eh, nimekwambia hapa sina hela, afu una nini? Sina hela. Nini? Nini? Ugomvi unakuhusu? Ugomvi unakuhusu? Ndio, namtetea mwanamke wangu.
Oya, kausheni.
Sogea nimuumize.
Mama, tulia.
Wewe oya. Utanipanisha hasira. Sogea nimuumize.
Haya, asante.
Kabla hujaondoka, nadhani namba ni iko sahihi. Kingine nilikuandalia zawadi.
Kwani uko unanifuatilia muda?
Yeah.
Giza linazama haraka, miti inacheza na upepo kama roho za jana. Macho yako yana giza au ni mwanga wa mwezi? Ukificha siri zako, nani atasema kweli? Za kutisha, za kupepeta, mapigo ya moyo yanatetemeka, za kutisha.
Na ni kwa sababu nakupenda.
Nipe hela yangu. Yaani hapa sina.
Mama, mtuzana bwana. Tulieni basi.
Unamtetea, unamtetea, unamtetea,
Oya, sikilizeni. Tulieni.
Nataka
unamtetea, unamtetea,
Tulieni basi. Mama mtu, sikiliza kwanza,
niache.
unamtetea, unamtetea.
acha mambo yako bwana. Nini sasa? Tatizo nini kwanza? Changamoto nini?
Nimepokea zamu yangu, zamu yake, zamu ya mkofu. Kaja mpaka nyumbani kwangu ananidai kila siku makelele mpaka nimempa. Leo zamu yangu nataka kunigeukia kibao. Shoga hapa unanilipa. Upo unanilipa wima wima.
Hebu sikilizeni kwanza. Sikilizeni. Unaona muda shilingi ngapi?
Na bei 30.
30.
Tena. Kazi kadhanisha mkono babu wewe.
Nitachukua.
Wewe koma wewe. Ingekuwa mwanamke kule usingetoa ya kwako. Mbona toka sasa hizo huna?
Basi.
Sasa alipo yako uondoke. Si uondoke yako umepewa.
Niona kama ulikuwa mwanamke kule usingelipa wewe.
Eh, ondoka.
Mbona hujalipa? Shenzi ni mwangalie leo. Leo umeweka kama mchawi na haya wewe.
Kasa! Kasa!
Giza linazama haraka, miti inacheza na upepo kama roho za jana. Macho yako yana giza au ni mwanga wa mwezi? Ukificha siri zako, nani atasema
Mambo vipi?
Poa.
kweli?
Mzima?
Za kutisha, za
Mzima vipi?
Siku hizi bwana nikupigia upatikani. Kabla hizo simu wewe niambie, nataka nikununulie ipo. Usione mimi natumia kiswaswadu, simu kubwa nishatumia sana, nimezichoka siku hizi. Nimetumia kiswaswadu.
Nisikize kaka. Tena nisikize vizuri na ubongo wako wikatimamu, si unanielewa? Mimi sasa hivi sio yule Kasa wa zamani. Sawa? Sio yule Kasa wa zamani kwa ukinipigia simu moja na kuja kwako. Sasa hivi nimeolewa. Nina mwanaume wangu ambaye ninampenda na nina kwangu sasa hivi. Usinichukulie poa poa. Sisi tunaelewana. Na hata biashara nilikuwa nafanya mara kwanza, sasa hivi siko naye tena. Kwa unapoongea na mimi uje kwa kituo. Tunaelewana? Hapa nyinyi nimesimama na nimefanya makosa kaa nini? Si nikaonekana nikaenda kucheleweshwa kwa mwanaume wangu. Naomba tuheshimiane. Iwe mwanzo na mwisho kunisimamisha simamisha kama hivi. Unanielewa?
Kaingia kwenye mifumo ya Kijerumani. Mwache.
Giza linazama haraka, miti inacheza na upepo kama roho za jana. Macho yako yana giza au ni mwanga wa mwezi?
Ukificha siri zako, nani atasema kweli? Za kutisha